Yaani akili, una akili sawa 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 wewe mwana mtoto wewe. Eh?
Kwa nini?
Nakuuliza una adabu lakini za sawa sawa wewe.
Mzee, kwa nini?
Mzee, tafadhali bwana. Mbona mzee wafanya mambo ya aibu tena? Tatizo ni nini?
Huyu kijana alimtundika binti yangu mimba huyo.
Eh. Huyu.
Huyu. Nikamwita akaja, nikamwambia madhali umemtundika mwenzio mimba, nenda nyumbani kwenu kawaeleze wazazi wako waje hapa. Hakuja. Leo hii namuona na binti mwingine hapa.
Mimi aliniambia wazazi wake walikuja na ukawapatia maagizo, mbona wasema hawakuja?
Sasa kama niliwapa maagizo hiyo kuambia waje na 150,000 na 80,000 za vidude, mahari wataelewana wenyewe. Hizo kuwa pesa za shinda hizo.
Mzee wangu, mimi nadhani huyu kijana ana makosa kweli kumtundika binti yako mimi, lakini wewe uliongeza uzito katika hili swala.
Uzito ulioje!
Kwa nini pale walipokuja na ukajua wamefanya hili tatizo, usingewarahisishia ukasema elewaneni mahari, mimi sihitaji chochote?
Wajua mimi siuzi tukutuku. Huyu alimtundika mwanangu mimba, na kama alimtundika mimba akizaliwa na siku moja mimi namletea. Hiyo siku moja atakozaliwa mimi namletea.
Lakini hilo haliingiliani na wewe kuitisha vitu vingi. Kwa nini uitishe 150,000, uitishe vitu vya 80,000? Lengo lako ni nini?
Ni haki yangu, nililea mwanangu, nikamsomesha, nikamfanyia kila kitu. Kwa nini aje amtundike mimba tu alafu akimbie? Leo namwona na binti mwingine hapa.
Sasa kukufahamisha tu mzee, huyu binti unayemwona hapa ni dada yangu mimi.
Eh?
Ni dada yangu. Na huyu kijana alinieleza hilo tatizo kwamba amekuja kwako na vitu ulivyomuitisha ni vya ghali, kwa hiyo hakuwa na jinsi, na yeye nia yake ilikuwa ni ndoa. Nikamwambia ongea na dadangu, mkielewana mimi nitawezesha. Sikuchukua hata shilingi kwa sababu ya kuhofia kwamba huenda wakafanya mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo mzee wangu, wewe kuitisha vitu vingi kwa sababu umesomesha mwanao, sijui umemfanyia nini, haviruhusiki katika dini yetu. Lazima uhakikishe ndoa inakuwa nyepesi na inakuwa sahali kwao.
Dini iko hapo hapo, na mimi huyu siwezi msamehe, na kama wewe ulimpa huyu dada huyu ndugu yako, sio mimi. Mimi nililea mwanangu, kwa hiyo siwezi mwachia tu kama tukutuku huyu. Nakwambia mtoto akizaliwa hiyo hiyo siku moja namleta hapa, full stop, sina story nyingine. Wewe na hao utaelewana nao.
Pole sana bwana Shemegi, lakini ni mitihani tu, mambo yatakuwa sawa. Wewe endelea na shughuli zako.
Inshallah.
Yale maneno alioniambia yule kijana, haya maneno ni kweli na yana uhakika ndani yake. Maanake mimba kijana wa binti yangu alitoa mimba, kaachiwa mjukuu, ndoa haikuwa, na kwa sababu ya ukaidi wa sisi wazazi. Sisi wazazi ndio saa nyingine tunakuwa vikwazo vya ndoa za watoto wetu. Angalia majuto ni mjukuu. Mwanangu alitoa mimba, mjukuu kaachiwa, na kufanya machezo nitaongezwa mjukuu mwingine wa pili hapo.